Mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 1 asubuhi tulipata taarifa kwamba huko mtaa wa Mwatulole, kata ya Buhalahala, tarafa na wilaya Geita, mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Milembe Selemani, umri miaka 43, mfanyakazi wa mgodi wa Geita Gold Mine kitengo cha ugavi, mkazi wa Mseto, kwamba ameuawa na watu wasiojulikana. Na timu yetu ya makachero walifika eneo lile na kubaini kwamba mwili wake umekatwa maeneo mbalimbali na amepoteza maisha. Kwa hiyo mwili umechukuliwa umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita tukisubiri uchunguzi, lakini pia watu wanne wanashikiliwa kwa tukio hili kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukishamaliza uchunguzi tutatoa taarifa kamili ili watu waweze kubaini kwamba ni kitu gani ambacho kimemsababishia umauti au ni watu gani ambao wamehusika katika kumkatakata na hicho kitu chenye ncha kali marehemu. Kwa mujibu wa taarifa na waliofika kwenye eneo la tukio, wanasema alikuwa amekatwa sehemu za kichwani, usoni na mikono yote miwili, ambapo mkono wa kulia umeondolewa kiganja na kwenye mkono wa kushoto. Hayo ndio maeneo ambayo yalikuwa yamejeruhika zaidi.
Naitwa Teddy Fred Mnyangwila, ni mkazi wa Fazili Bucha. Nimeamka asubuhi, mimi nilikuwepo naenda kibandani, nikakutana na mdada anaishi maeneo ya huku chini, ananifahamu. Akanieleza sababu kipindi cha nyuma nilikuwa naishi hapa nyuma jirani, akaniambia ulipohama kuna tukio limetokea hujasikia? Ikabidi nimpigie jirani ambapo nilipohama, akaniambia yeye kuna pale kwenye zile nyumba zile zinazojengwa apartment pale kuna nyumba, kuna mwenye nyumba, inavyosemekana mwenye nyumba amechinjwa mle. Kweli nikawa nimechukua usafiri nikakimbia hadi hapa kuja kupaona. Nikakuta mwili umelala mle ndani, mama amevaa dela. Kuchunguza chunguza pale kuuliza watu wakasema ndio mwenye haya maboma. Kuangalia pale nikaingia, sababu ilikuwa bado hajafika polisi. Tukawa tunaingia tukakuta mkono mmoja umekatwa upo huko. Mwingine vidole hamna, yeye amelala hapo kwenye sebule. Kuangalia pale amefariki. Baadaye kuja pale ikaja polisi. Imekuja polisi kuangalia kitendo kimeshatokea, yule mama ameshaaga dunia. Mimi ndio nilichoona hicho. Hadi polisi wanambeba wakamuondoa wakampeleka sehemu husika. Kwa kweli niliumia mimi baada ya kuona hivi, sababu yule mama ninamfahamu na nishai kumuona live anakuja na vazi lililonitatanisha mimi, nishazoeaga anamuona amevaa pensi au suruali na mashati, nimekuta amevaa dela. Nikabaki na shangaa, au sio yeye? Watu wanasema ni yeye mwenyewe. Mimi nishaizoea namuonaga amevaa pensi na nini na suruali. Sasa kama ni kitendo labda kwa amekuja site, na mara nyingi tulikuwa tunamuona kipindi naishi hapa jirani, nilikuwa namuona akiwa anashuka kwenye gari amevaa nini? Pensi au suruali na safety. Sasa hapo nimemuona yupo peku. Hasa sikujua walikuwa labda wanapambana au alimvulisha au alimuita labda majira ya usiku. Yaani hapo kinachanganya kwa kweli kwa ujumla. Kwa wananchi kwa kweli, kwa ombi langu kubwa, wananchi jamani, hata kama tuliopo majirani, unaposikia tukio kama hili jamani, hata mtu kama anapiga kelele, hata kama tukio kama hili unaposikia tu mtu anapiga kelele jamani, kelele zimezidi, hem, tunajitahidi tunatoka hata nje tunachungulia ni nini. Sababu ninavyodai hadi majirani wanaulizwa hapa hakusikia kelele zozote. Sasa watu inawatatanisha. Kama vyumba vimejaa damu, lakini watu wanasema hakusikia chochote, hakusikia hata kikilikakala, na usiku huwa kuna kelele, yani panakuwa pametulia. Jamani, yani wananchi wenzangu jamani, yani tunaposikia tukio kama hili, hebu tujitahidi tutoe taarifa kwenye uongozi. Sababu leo kwangu, kesho kwako. Leo limemtokea huyu mama. Hasa kesho je likikupata kama wewe au anapatwa ndugu yako jamani. Unaposema mimi nikitoka labda mimi nitakutana, labda nitauawa, labda nitafanya nini, hasa rudisha kwako na watu hawakuchukulia vile. Lakini light watu wangeshtuka mapema bila oga, labda hata watu wamesikia wakashindwa kupata oga. Unapiga hata kelele. Unapopiga kelele hata huyu mama labda angeokolewa maisha yake. Hata labda angetambulika waliofanya hilo tukio, lakini sasa hivi hatujui, tuko nje ya panda. Ameletwa ameuawa au labda amepigwa akauawa humu humu. Kwa kweli yani inatuchanganya wananchi na inahuzunisha kwa ujumla jamani kwenye taifa letu.
Naitwa Ruben Denatus Marujo. Mimi ni mwenyeji wa mtaa huu Mwatulole.
Tunasikitika tukio hili, wakati tunaamka tunaelekea kazini, ndipo sasa tukapata taarifa kwamba kwenye maboma yale kuna mama mmoja amefanyiwa kitendo cha kikatili, amechinjwa. Sasa kama wananchi tukafika pale kwenye eneo kweli, tukakuta mwili yuko pale kwa ndani ya maboma haya kama mnavyoyaona, na damu zimetapakaa kwenye ukuta. Ni kesi amefanyiwa ukatili mkubwa sana. Sasa tumekuwepo sisi pamoja na wananchi wa mtaa wa eneo hili. Muda si mrefu polisi wakafika na baadaye mwili ukawa umechukuliwa. Tuseme tu kwamba ni tukio ambalo kwa kweli limetusikitisha, kwamba ni mama ambaye alikuwa anaendeleza ujenzi, hizi ni apartment zake kwenye mtaa wetu huu, zingetuletea maendeleo, lakini sasa wahuni wajinga wamemkatili maisha yake. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Mwili nimeukuta kwenye hali kwa kweli mbaya. Najua mtu anapokuwa ametendewa mauaji ya kikatili, huwezi kukuta kwenye mwili kwenye hali nzuri. Kwa kweli nimekuta kwenye hali mbaya kabisa. Kama nyinyi waandishi wa habari mlipofika mmeona damu zimetapakaa ukuta mzima. Kwa kweli mwili haukuwa kwenye hali yake ya kawaida, ulikuwa umeharibika vibaya sana.
Noel Ndasa ni mwenyekiti wa serikali mtaa wa Mwatulole. Nimepigiwa simu asubuhi na jirani akaniambia kwamba maeneo ya jirani yake kuna mtu ameuawa. Kwa hiyo nikachukua usafiri haraka haraka kufika eneo la tukio, na kweli nimefika nikakuta ni mama aliyekuwa anajenga nyumba hizi apartment ndio ameuawa, ambaye anajulikana kwa jina la Mirembe, ni mfanyakazi katika mgodi wa GGM.
Na yani wewe ulipofika mwili ulikuwa haujatolewa ama maskari walikuwa wameshafika?
Nimefika nikakuta mwili bado upo, maana mimi ndio baada ya kufika ndio nikachukua hatua za kuwapigia simu maskari. Mwili tumekuta umelala kifudifudi, alafu katika kuchunguza chunguza chumba kingine tukakuta kuna kiganja cha mkono, nadhani mkono wa kulia. Maana mkono ulitenganishwa na mwili. Tumejaribu kuwauliza majirani, wao wanasema hawakusikia kelele za aina yoyote isipokuwa tukio hilo wamelikuta tu asubuhi. Kwa hiyo hawakusikia, kwa maelezo yao hawakusikia hata kelele za aina yoyote au purukushani ya aina yoyote ile.